Oh. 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 Mm. Oh. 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 Oh.
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe.
Ah, mzee, tiba ya kwanza tayari. Sasa mchukue binti yako Jumanne aje amalizie tiba. Sawa?
Mpumbavu sana wewe, tena mpumbavu kweli kweli. Yani wewe ndio mizimu yako ilivyokufundisha hivi, si ndio? Jinga wewe, eti Jumanne urudi tena. Inuka binti yangu, twende.
Nawaza pepo, majini, shetani ama nini, kila siku shida mimi nitapata raha lini?
Puzi sana wewe, inuka binti yangu, muone kwanza. Mpuzi kweli kweli wewe.
Haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe.
Eti mzee anashangaa. Anabwata, mzigo tayari ushaliwa. Jumanne njoo.
Nisamee mwanangu, nisamee sana mi baba yako, sikufahamu kama huyu mtu atakuwa na tabia ya kishenzi kama hii.
Kwa nini baba humfahamu?
Mimi simfahamu, isipokuwa rafiki yangu tu ndo aliniambia, alinielekeza kwamba huyu bwana anaweza akanisaidia sana, lakini simfahamu.
Hivi baba unaniletaje kwa mtu usiyemfahamu? Ina maana ulishindwa kuvuta hata muda kidogo tu kamjua? Hivi baba huoni kama ni fedheha kwangu? Yaani mimi leo hii nakuja kulala na mganga, baba mganga ananiingilia kimwili mimi, baba mganga. Baba kweli? Ah, hapana. Mimi sioni hata thamani yangu baba. Yaani hapa najiona kama nipo mtupu. Huko barabarani kote baba ninapotembea nahisi kila mtu anajua nimetoka wapi.
Nafahamu mwanangu kwamba umekwazika, hata mimi baba yako unaponiona hapa nimeumia sana, nimeumia. Sio kwamba yale yote unayopitia mimi yananiridhisha, hapana, yananiumiza sana. Kila kenye mwanzo lazima kinakuwa na mwisho mwanangu, na itafikia mwisho wa siku itakuwa historia tu. Nyamaza, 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 nyamaza mwanangu, eh? Nyamaza, eh? Nyamaza mwanangu, nyamaza, yatakwisha tu, yatakwisha. Vumilia tu mwanangu, sawa?
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe.
Hivi kile kisu kidogo ambacho kitumii kipo jikoni huko. Na kiomba nataka niwe natembea nacho. Maana kuna mtu anataka kunipanda kichwani sasa.
Imekuwaje kwa?
Si Malebo? Yaani eti nimekutana naye njiani, anaanza kunichimba mikwara, anaongeongea vitu vya kipumbavu. Sana nadhani yule ananichukulia poa. Katika kitu hujui watu hawajui kutokana na mimi jinsi nilivyo naona mstaarabu, wanaona kama mimi mpumbavu. Sasa nataka tuoneshane, unajua mimi ni mshenzi anijui. Sasa Malebo yule anataka uone utumbo wake bila x-ray. Sasa nataka tuoneshane. Mimi sivuti bange ila mimi mwenyewe chizi. Tutaonyeshana.
Asa hujamzoea yule. Mwenzako akishavutaga mibangi anajikuta hawafu. Hebu achana nalo lile.
Sasa na mimi ndio huo unyonge siutaki, yani nimekataa. Unyonge mimi basi nimekataa. Huu mwaka nataka nije kivingine. Yes chizi. Sasa huu mwaka na mimi tutaoneshana kuwa kuna watu tumetulia tu lakini kumbe ni machizi vile vile.
Sasa hapa nachotaka kukifanya, naenda pale maskani kwao napovutia bange, napiga kila muuni nitakayemkuta, yani kila muuni nitakayemkuta vikombe, nachukua bange natupa. Yani unacheka nini sasa? Unaona mimi nachekesha hapa au?
Amna mume wangu. Mimi nahofia tu usije ukajivua utu wako mbele ya wauni wakakuona hamnazo. Wewe usishindane na Malebo, akili zake zenyewe tu hazimtoshi. Hivi kwa nini usimwambie Kaboma ukweli kuhusu tabia za Malaika? Tena umwambie wewe mwenyewe kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzake.
Hiyo ndio shida yenu wanawake. Yaani mnapendaga kuingilia vitu ambavyo haviwahusu, afu mnataka. Hebu ngoja nikwambie. Malaika sawa ana tabia zake ambazo labda sio nzuri, lakini ngoja nikwambie kila kitu kina sababu zake. Huenda kuja kwa Kaboma labda Mungu kamleta kwa ajili ya kumbadilisha Malaika. Huenda wakati wa Malaika umefika na anatakiwa abadilike kwa kupitia Kaboma. Kwa hiyo hatutaki sisi tuanze kuingilia kati tukaanza kuharibu mipango ya Mungu, hatujui Mungu amepanga nini. Sisi tuwaache wenyewe waoane, na huenda ndio ukawa mwanzo mzuri wa maisha ya Malaika kubadilika. Lakini mimi sioni eti sababu ya sisi kuanza kunania hapa, kuanza kuingilia kumshauri sijui Kaboma sijui na nini, tutakuja tupate kuharibu mambo ya ndoa. Na unajua kabisa ndoa ni miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amesema vitakiwi kucheleweshwa wala kuharibiliwa. Kwa hiyo tuache kabisa mambo yao kama alivyo. Kwanza hebu achana na haya mambo. Hebu kwanza mimi niandalie maji nikaoge kwanza, nasikia joto.
Karibu shoga yangu.
Shoga yangu, nasikia mume unaye na unatamba naye,
Ndiyo ninaye.
ila ndo ya safari shoga yangu ukatulie, au wewe unapenda kuachika achika?
Hapana. Unajua Alafa, nikwambie kitu. Mimi ninachojua kila kitu kinakuja kwa sababu na kila kitu kinaondoka kwa sababu. Na hata niliachana naye kwa sababu ambazo kama angekuwa na mtu mwingine yoyote yule, sidhani kama angeweza kuvumilia.
Sawa, lakini naomba ujitahidi shoga yangu iwe ya mwisho.
Hayo ndo mambo yangu kwa Mungu. Huyu wa sasa awe wa mwisho. Na kiukweli naona kabisa Mungu anaenda kupokea dua yangu.
Na hiyo hivyo jamani, maana najua kwa mtaani kila mmoja anasema lake, mara Malaika hivi, mara Malaika malaya, mara safari ndo yake ataifanya kimya kimya, yaani ili mradi tu wakuseme. Sasa mimi kama shoga yako, haya maneno mimi yananiumiza.
Alafa, kiukweli mimi siwezi kuwazuia watu kusema. Wewe waache tu waseme. Giza likiingia watalala. Alafu kitu kingine, ukiona Malaika anasema sana, basi ujue mimi ni tishio. Ila ninachokijua, yupo Mungu wangu, halali kwa ajili yangu. Anakesha akinipigania ili kesho nije kuwa mtu bora.
Pole shoga yangu, anasema mbuzi sembuse wewe. Kwanza hao wote wanaosema hivyo vishimpapu tu, hata ndoa moja hawana.
Kila siku anasema mimi. Kwani mimi nimekosea nini? Yaani wangejua haya ninayoyapitia, sidhani kama wangesubutu kuongea maneno hayo. Inaniumiza sana kiukweli.
Basi shoga yangu usilie.
Nalazimisha furaha ingawa moyoni nina majonzi, nani wa kunifuta machozi?
Nani wewe ambaye unaingia ndani kwangu bila ruksa yangu? Naongea na wewe mzee. Mbona sikuelewi? Unataka kufanya nini?
Nataka kukuua ili mpango wako usifanikiwe.
Unataka kuniua mimi mzee? Nimekufanya nini mzee wangu?
Wewe una roho ya kishetani na ninakuua ili mpango wako usifanikiwe.
Tafadhali mzee wangu usifanye hivyo. Tuzungumze mzee wangu, tafadhali usiniue mzee wangu.
Oh, mshua vipi? Mbona hivyo naota nini?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani tena mzee wangu?
Kwa sura simtambui, lakini ndoto yangu inaashiria nitaka kumuua kwa risasi.
Da, hii mbwa kala mbwa hii. Sema nini mshua? Mimi ninachojua nilivyofundishwa na walimu wangu. Umeelewa tangu nipo vidudu. Ndoto nyingi za mchana hazina uhalisi, hazina uhalisia. Kwa hiyo sio ukaanza kunyongea, sijui ukaanza kukosa amani babangu, mimi nakujua. Hazina uhalisia, wewe enjoy, kunywa, furahi, cheka, cheza, umeelewa sijui. Hiyo ndoto haina uhalisia wote, nisikize mimi. Mimi siko ntawa. Umeelewa sijui? Hivyo.
Na umekuja saa ngapi?
Ah, yaani mimi naingia tu ndio naota na tujapishana sana na ndoto yako. Niambie.
Alafu nisikilize wewe. Nilishakwambia haya mambo yako ya mabangi mabangi na sigara zako hapa sio pa kuvutia hapa. Sitaki kuvutia nyumbani kwangu. Toka hapa.
Dingi wewe. Sema dingi fresh. Umeelewa? Yaani mimi najua wewe hela yako utoi. Yaani sasa mpaka wewe yani uviziwe, utegewe, uibiwe ndio na fresh, yani umemgua shingo na wewe ndio unatoa hela. Au sio? Baridi mimi najichenga.
Toka hapa. Wezi tu. Nione kwanza.
Ah, nani sister? Samani.
Karibuni.
Asante. Oh. Nenda kaniitee dada yako.
Dada, mbona mimi naishi na mamangu?
Mama yako? We dogo ulisemaje?
Samani blaza, nilikosea, nilijua ndo huyu.
Yaani we dogo ndo fara farasi. Wewe ulisema ndo huyu hapa. Hata wenge, mimi napokuelekeza kitu ni be careful, okay? Shetani mguu mmoja, nenda zako.
Ayo blaza, zawadi yangu.
Zawadi yako, zawadi ya nyoko.
Niambie ndugu yangu.
Mbona unaonekana kama umetembea kilomita nyingi sana?
Hapa nilipo namtafuta yule mlimbwende mithili ya malaika. Umeona yule nilokuambia. Nimetembea nimetembea. Nashangaa nakutana na wewe. Umeona?
Kulia. Mimi naamini kama uliwahi kukutana naye mara moja, basi ipo siku utakutana naye mara pili.
Na mimi nakwambia tu ukweli ya kwamba siku nikionana naye macho kwa macho, hapa kwa hapa, natangaza ndoa kaka. Walai he. Kina nkilabe na kibe. Natangaza ndoa siku hiyo hiyo. Na mimi naye pia niwe na mlimbwende kama yule.
Sawa bwana, kama unaamini hivyo, kama ukimpata utafunga naye ndoa, safi, itakuwa vizuri.
Alafu Kaboma, wewe pia unanikosea. Kwa sababu unajua kabisa mimi siku zangu za kwenda mgodini kwenda kujaribu bahati yangu zimekaribia. Alafu unataka ufunge harusi ili mimi niwe nimeenda nisishuhudie harusi yako. Why?
Wewe wasiwasi wako tu. Mimi naoa suni. Yaani mimi naoa kabla hujaenda migodini. Watu wanakula mchele, mambo yanakuwa tayari yani.
Basi tuende tukamwone shemeji, niangalie je ni chuma? Kisu umbe ulipo, kwa sababu mimi wewe wa kwangu usiombe kichuguu. Unajua? Acha.
Kaka, mimi nikuhakikishie shemeji yako ni chuma. Na usiwe na wasiwasi. Alafu sipendi kurudia rudia kila siku. Nishakwambia shemeji yako utamuona siku ya harusi. Shida yako wewe una haraka.
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Machozi, machozi,